Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Vote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Wa Simba dhidi ya Gendarmerie ambapo umemalizika kwa sare ya goli 1-1. Gendarmerie walianza kupata goli kunako kipindi cha kwanza, dakika za mwanzo tu, dakika ya 13 ya mchezo na baadaye Simba wamekuja kusawazisha dakika ya 84 kupitia kwa Bernard Morrison ambaye alianzia bench katika mchezo wa leo.
83 na 4 hivi Bernard Morrison.
Nimeona mijadala ni mingi. Tunaweza tukasema Simba amecheza vibaya au Simba amecheza vizuri?
Kwangu mimi nafikiri wamecheza vizuri, hawajacheza vibaya kwa sababu unajua kuna mechi, yani kila mechi unacheza kwa mujibu wa malengo ambayo unajiwekea katika mechi kutokana na mahitaji ya timu yako, lakini pia kuangalia ubora wa mpinzani. Ukitazama mara nyingi sana target ya hizi mechi za hatua ya makundi kwenye mashindano haya ya CAF, kombe la shirikisho pamoja na ile michuano ya klabu bingwa, mara nyingi sana kila timu huwa ina target kuhakikisha inapata kila alama tatu ambazo wanatakiwa kuzipata kwenye uwanja wake wa nyumbani. Lakini unapokwenda away unapambana, vita ya kwanza inakuwa ni kupambana kuhakikisha hufungwi katika mchezo husika. Ikitokea umepata alama tatu inabaki kuwa ni ziada kwako, lakini target inakuwa ni at least upate alama moja, kwa maana ya umzuie mpinzani wako kupata matokeo ya ushindi. Sasa ukiangalia kwa namna Simba kikosi chao kilivyokuwa hii leo na changamoto ambazo nilikuwa nazungumza mwanzoni hapa kwamba kukosa option kwenye eneo la katikati ya uwanja, lakini bado wameonyesha uimara kwenye maeneo mengi. Walipokea mashambulizi mengi sana ambayo nafikiri mlinda mlango Aishi Manula alifanya kazi nzuri sana ya kujaribu kupambana. Hata defense pia pamoja na makosa ambayo yalisababisha goli la kwanza ya kiulinzi, pia walifanya kazi nyingine nyingi sana bora, kwa sababu kama ukifanyiwa mashambulizi labda mara 7 au 8, kufanya kosa mara moja ni jambo la kawaida ambalo linaweza likajitokeza, lakini kama mara nyingi zaidi umeweza kuzuia ama kuhimili kuliko makosa uliyofanya, maana yake umecheza vizuri kwa mujibu wa wastani namna ulivyo. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi wamecheza vizuri na malengo yao yameweza kutimia ya wao kupata point, hasa ukizingatia mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya. Nafikiri kila sabu ilikuwa ina impact ya moja kwa moja kikosini kwenye zile sabu ambazo zilifanyika dakika za mwishoni.
Tuliona kipindi cha pili Simba walirudi bila Onyango.
Nadhani kwa Onyango sijajua ripoti zikoje, lakini nahisi pengine alikwenda mapumziko akiwa na changamoto, labda inawezekana alipata jeraha kutokana na heka heka ambazo alikutana nazo mara kadhaa, lakini sina taarifa kamili ambazo zimenyooka zaidi nini ambacho kilitokea kwa Joash Onyango, kwa sababu sio mara nyingi sana walimu wanapenda kufanya mabadiliko katika eneo la ulinzi, hasa katika nyakati ambazo timu ipo katikati ya ushindani. Kwa hiyo nafikiri inawezekana Onyango alikuwa na changamoto na ndio maana mwalimu alilazimika kuingia kwa Pascal Wawa na Onyango kwenda benchi. Lakini mwisho wa siku pia ni faida ya kuwa na wachezaji wengi wenye uzoefu wa mashindano makubwa. Anatoka Onyango anaingia Serge Pascal Wawa ambaye naye pia ameshacheza haya mashindano makubwa kwa muda mrefu kiasi ambacho huoni kama kuna gap kubwa sana baina ya hawa watu wawili. Kwa hiyo nadhani ilikuwa pia ni faida kwa upande wa klabu ya Simba.
Sawa, tunaona wapinzani wao ASEC Mimosas wanakwenda kupata ushindi nyumbani.
Ya 3-1 wamemtandika Berkane, na kwa ushindi wa ASEC tafsiri yake ni kwamba Simba inabaki kuwa ndio timu pekee ambayo haijafungwa katika kundi lao. Wana alama 4, wameshinda mchezo wa kwanza na kutoka sare mchezo wa pili leo. Lakini ASEC walipoteza mchezo wa kwanza na wameshinda leo mchezo wa pili, manake wana alama 3. Berkane alishinda mchezo wa kwanza dhidi ya Gendarmerie na akafungwa leo mchezo wa pili, manake naye ana alama 3, wakati hawa Gendarmerie wenyewe wao bado mpaka sasa wana alama 1 pekee ambayo wameipata hii leo. Kwa hiyo Simba ndio timu pekee ambayo haijapoteza mchezo katika kundi, na ndio maana nilisema mwanzoni kwamba malengo yao kwa kiasi kikubwa Yameweza kutimia. Kwa hiyo kama malengo yametimia, maana yake utekelezaji wa majukumu kuanzia kwenye eneo la ufundi mpaka uwanjani pia kwa wachezaji ulikuwa katika ubora mkubwa sana, ndio maana mambo yamekwenda vile ambavyo walitaka yawe.
Mambo yamekwenda kama vile ambavyo wametaka wale. Tumeona Sakho, Banda, Jimson ni wachezaji vijana na wanaaminiwa. Jimson ameingia, muona mchezo umechangamka. Alikadhalika Banda, alikadhalika Sakho. Simba inawakosa wachezaji kama kiungo tunazungumzia
Jonas Mkude, Tadeo Lwanga, Dilunga nafikiri nani nisikia Mzamiru hakuwepo, Dilunga ndo naye nasikia naye pia nafikiri na majeraha.
Mkude, Tadeo Lwanga ambaye amekosekana, Mzamiru Yasin.
Kwa hiyo kuna sehemu kubwa ya wachezaji ambao ni muhimu kwenye kikosi hawakuwa kikosini, na ndio maana unapokosa baadhi ya wachezaji muhimu kwenye kikosi na bado ukaweza kutimiza malengo, sio shughuli ndogo kwenye mashindano haya makubwa Mkazuzu. Nafikiri uliona yule Victoria Adebayo wa Gendarmerie ambaye alikuwa akicheza kama winga kulia, moja kati ya wachezaji hatari mno, hatari sana, alifanya kazi nzuri sana, na mfungaji wa goli lao pia alifanya kazi nzuri sana.
Sawa. Tupo na Priva. Priva, naamini umeufuatilia mchezo. Nini maoni yako kwa kile ambacho kimetokea kwa Simba hii leo kwa sare ugenini?
Simba uzoefu umewasaidia, lakini vile vile uchanga wa US Gendarmerie pia umekuwa nafasi kubwa zaidi kwa Simba katika mchezo wa leo, kwa sababu Mkazuzu, ukiangalia namna ambavyo Simba waliingia katika mechi ya leo kipindi cha kwanza walikuwa wamerelax sana, na US Gendarmerie wakawa wanacheza sana, wana press sana juu, wako tough, wakaweza kupata bao la mapema. Kwa hiyo kilichohitajika kwa Simba sasa ilikuwa ni kutumia nguvu kubwa kuona namna gani wanaweza wakafanya vizuri, na kipindi cha pili Simba waka maintain ile pace yao ambayo wamekuwa wakicheza always, na wakafanikiwa kupata bao la kusawazisha. Na Simba ukiangalia leo Mkazuzu, imeongeza kwa ball possession kwa asilimia 54. Kwa hiyo hawakuwa na hofu yote katika mchezo. Unaweza kuona si rahisi kucheza away halafu ukaongoza kwa umiliki wa possession. Lakini kingine watu wanaweza kusema hiyo possession Simba amecheza zaidi katika eneo lake, labda amepiga square passes, lakini ukijaribu kufuatilia katika zile pasi ambazo Simba amepiga leo takriban 192 ambazo zimekamilika, pasi 88 amepiga katika eneo.